Na nitumie tu fursa hii yani kueleza machungu yangu.
Yaani ya mwagi, yani ondoa dukuduku.
Yani machungu yangu ili mradi nisiwe na kinyongo moyoni.
Funguka wewe funguka tu.
Ni kwamba nimeumia sana bwana mdogo Israel Patrick Mwenda kuto kuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Wameenda wangapi?
Mimi nafikiri ni sababu za mwalimu pekee ambazo ndo zimemfanya.
Subiri. Wameenda wangapi upande ule?
Na upande wa kulia Shomari Kapombe, Haji Mnoga, Lusajo Elkwaga Mwaikenda.
Wameenda wangapi upande ule? Shomari Kapombe mwingine? Aitakiwa atoke nani hapo?
Ya, of course hata angeongezeka yeye ni sawa tu.
Sio kwa watatu. Kwa wangeenda hata wanne.
Ya, of course mimi Haji Mnoga nimekuwa yani sioni kama ana kitu cha kumzidi.
Haji Mnoga umemzingatia vizuri, yani anapokuwa anacheza Haji Mnoga unamzingatia?
Cha kumzidi. Yeah, of course tunaangalia improvement ambayo anaitoa Israel Mwenda akiwa na Young Africans.
Sawa.
Shehe.
Mimi sina shida na performance ya Israel Mwenda, ni bonge moja la performance based on Young Africans. Lakini tunapokuja kwenye timu ya taifa ambapo kuna machaguo mengine ambayo yanaweza yakawa bora. No.
Yeah, of course
Ni kweli kabisa ukizingatia kile alichokitoa ndani ya Yanga, bonge moja la performance.
nimejaribu kuexpress hisia zangu.
Umefanya jambo la maana sana.
Yani mimi binafsi yangu
Na mimi najaribu kuexpress what I feel na what I see.
wakati naangalia kile kikosi nikarudia mara tano, mara tano, nikasema nimeona vibaya au ni nini, nikarejea tena.
Yupo Mnoga, mzee, kuna Mnoga, kuna Mnoga. Sawa, pale kuna Mnoga.
Ulaya, Uingereza, Azam FC, Simba Sports Club.
Kuna Mwaikenda, kuna Shomari Kapombe. Hebu tuwe kweli tu hapa kwenye hawa watatu, atoke nani aingie Mwenda based on the performance.
Ya shehe ipo hivi, Haji Mnoga tumeenda naye kwenye AFCON 2023 ambayo ilifanyika mwaka 2024 nchini Ivory Coast. Nini ambacho alikicontribute kwenye timu? Yaani ni mchezaji ambaye akikupa performance mchezo wa leo atasubiria muda mrefu aweze kuadapt and then akupe ile performance
Lakini performance yake unaionaje? Yaani ukichukua wote wawili wanapatikana sokoni.
ya kuloni, ya kutafuta, yani ya kutafuta.
No, sio ya kutafuta. Yaani unaona hizo mechi ambazo unazozisema Mnoga hakuwa na kitu alicho contribute.
Tunataka mchezaji ambaye atatupa sisi mafanikio moja kwa moja.
It wasn't about Mnoga peke yake.
Ni timu nzima, overall team.
Timu nzima iliharibu. Sasa unapokuja kutafuta ubora wa mtu kwenye mazingira ambayo timu nzima imeharibu, unamuonea.
Mimi ni wazi kwamba
Tuwe wa kweli kwa kuchukua ability ya mchezaji mmoja mmoja. Mimi siwezi kumchukua Israel Mwenda nikamwacha Mnoga.
kwa mapenzi yako mwenyewe, yani kwa wewe na kile ambacho kinaweza nikasema kwamba ni husda, kuwa na husda na Israel Mwenda.
Yaani kwa uwezo, sio mapenzi, kwa uwezo. Sawa? Acha mimi sio husda, sio husda. Kwa mimi nikipewa nafasi ya kupanga kikosi, Kapombe atakaa pale, atasubiri, huyo Mwenda atasubiri, ataanza Mnoga.
Ni husda na Israel Mwenda. Bwana, husda.
Kutokana na kile ambacho nimekuwa nikikiona anakitoa.
Kwa upande wako.
Yule jamaa ana brain ya mpira. Sawa? Yule jamaa anajua ni wakati gani afanye kitu gani. Anacheza na wazungu mwanangu. Yaani yule jamaa anacheza na wazungu. Kwa zile disturbance za wazungu zote anazijua. Ubora anauhamisha kutoka kule mara mwisho kwa Yeko Face something like that. Jamaa anajua mpira. Yaani tu kwa kweli, Mnoga anajua mpira. Tunaweza tukawa hatumuelewi kwa sababu hatumuoni anapanda kwa wakati, hatui cross the way ambavyo tunavyofikiria, lakini ukiangalia basics za mpira wa miguu kwenye hawa wachezaji watatu walioitwa, mimi naanza na Mnoga.
Unajua Lusamwa, nikwambie kitu kimoja. Nafasi ya ulinzi wa pembeni, mchezaji unamwangalia kwa vitu vingi. Kwanza utamwangalia, cha kwanza ni the way ambavyo ana defend kwenye eneo lake la ulinzi.
Cha kwanza, hilo ndo la kwanza, ambapo hilo eneo mimi sina hofu hata kidogo na Mnoga.
Yeah, of course, hiyo ndio main.
Twende jingine.
Yeah, jukumu la pili la mlinzi wa pembeni atakusaidia kwenye overlapping.
Inategemea mnacheza na timu gani.
Yeah, of course, na mkakati pia wa timu.
Kuna timu kioverlap unarudi mnarudi kati.
Yeah, sasa hivyo vitu viwili Mwenda amekuwa anakupa kwa asilimia 95 kwa wakati mmoja. Dogo ana tenki, anaweza aka underlap, anaweza aka overlap kwa muda ambao unastahili. Amekuwa anafahamu wakati gani ambao ni wa kupanda, wakati gani ni wa kushuka.
Kwenye zile instincts za kuzuia.
Amekuwa anaweza physical battle, amekuwa anaweza man to man battle, amekuwa anaweza zonal battle, amekuwa anaziweza kweli kweli. Unajua kuna muda tukubali ile test ambayo anaipata akiwa na Young Africans, huenda Mnoga akawa haipati akiwa huko ligi daraja ya tatu nchini Uingereza. Trust me, trust me, trust me.
Yule ameshacheza AFCON. Sawa, yule ameshacheza AFCON.
Niamini mimi Lusamwa.
Nakuelewa.
Test ambayo anaipata Lusamwa, test ambayo anaipata Mwenda Young Africans, huenda Mnoga asiipate Uingereza.
Yule ameshacheza AFCON, si ndio? Anaweza kuwa haipati kwa sababu hayuko Tanzania. Wewe unafikiri Mnoga akisema jamani napatikana nataka kurudi Tanzania, ataenda kucheza Ndanda? Ataenda kucheza Mashujaa?
Unajua unazungumzia class.
Top clubs zile ndizo zitakazomhitaji.
Always class waga inabakia pale pale, kwamba ndio pale tunasema kwamba Class is permanent, lakini ile form is temporary.
Form is temporary.
Kwa hiyo huwa unazungumza class, yani leo hii
Kwa hiyo unachomaanisha wewe sawa. Ili na ndo mpira wa miguu it's all about class.
Samatta akishatoka timu yoyote huwezi kwenda kumuona akicheza timu. Kwa mfano akasema narejea rasmi Tanzania, ni lazima
Ni Simba au Yanga? Simba, Yanga, Azam.
tumemwona Farid Musa Mareksha ametoka Hispania, yuko Young Africans sasa hivi.
Tenerife.
Ile class ambayo yuko nayo yani bado anaendelea kufanya pale pale. Tumeona wachezaji wengi ambao wanakujaga hapa, wale wachezaji walikuwa na Cameroon, walikuwepo wako ni Atasola, ni masao majina yao wale.
Rigobert Song. Nani Alexander Song.
Alexander Song, wale wanafanya wana CV kubwa, class kubwa wanafanya barani Ulaya, wakaenda Atasola. Kwa sababu gani? Wanakuja kuangalia ile class bado imebakia pale pale. Kwa hiyo mimi nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba testi ya Israel Mwenda, zile pilika pilika za CAF Champions League, wewe mwenyewe unafahamu ugumu wa ligi ya mabingwa barani Afrika ulivyo. Yaani uenda ukafungwa nyumbani ukafungwa ugenini.
Kwa unavyomuona Mnoga, yeye anaweza akastruggle kucheza ligi ya mabingwa.
Yeah, of course.
Kwa yani kwenye performance yake ambayo umekuwa ukiiona kwenye hizi mechi ambazo anakuwa anaitwa kwenye timu ya taifa. According to the way anavyocheza, fiziki yake, mentality yake, sharpness yake and everything about football anachokuwa anakionyesha mle uwanjani, anaweza akastruggle kucheza ligi ya mabingwa.
Yeah, mpira wa Afrika kuna tips zake ambazo lazima uzingatie kwanza. National Al walienda Borussia Dortmund wakamchukua waka
Umeongea kitu kizuri sana. Mpira wa Afrika kuna tips zake ambazo unatakiwa uzizingatie. The same kwa Ulaya kuna tips zake unatakiwa uzizingatie.
No.
Kule kwenye AFCON sio tips za Kiafrika, ni tips za Europe.
Da.
Hautaki
Michuano inaitwaje? Africa Cup of Nations.
AFCON ni AFCON.
Sasa why ile tena tips za Europe?
Wanaocheza kule sasa, wanaocheza ni zile cream za bara la Afrika zilizopo Ulaya.
Sawa, of course.
Ndio maana leo Kongo mchezaji peke yake ambaye anacheza Afrika ni Mayele.
Lakini kuna
Ukienda Nigeria probably ni Nwabali peke yake.
ambaye naye pia kuna wasiwasi wa kukatwa.
The rest wanatokea Morocco. Morocco huwezi kukuta mchezaji anayecheza Afrika.
Mara chache sana.
Wote wanatokea huko wanakuja. Alafu wewe unataka Mwenda ndo akaende aka experience, kama anaenda ku experience test za Ulaya fresh, lakini sio kwa Mnoga.
Unajua, nitakupa mfano mmoja. Umezungumza kitu ambacho ni very sensitive sana na huwaga napenda vitu kama hivyo. Unajua, kuna wakati ilifika Cameroon, timu ya taifa ya Cameroon, the Indomitable Lions, kwenye kikosi chao chote walikuwa wana wachezaji kutoka nje, lakini alikuwepo mlinzi mmoja hivi ni wa kushoto, alikuwa anaitwa Nuhu Toro, kama unamfahamu, alikuwa ni mfupi mfupi hivi. Yule jamaa peke yake ndo alikuwa anacheza kwenye ligi kuu ya nchini Cameroon. Sikumbuki timu ambayo alikuwa anachezea, lakini alikuwa ni mlinzi ambaye yani kwenye performance yake alikuwa anawazidi wale walinzi ambao wanacheza barani Ulaya. Kwa hiyo mtu kuwa Ulaya, ya mtu kuwa Ulaya sio kigezo cha kwenda kuwa regular starter kwenye national team.
Sasa alikuwa anajituma sana. Na yeye alikuwa anatafuta kutoboa.
Yani haipo hivyo. Mpira it's all about performance, na mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Yani leo hii nimetoka kuona Tan Football ameposti Haji Mnoga jana ametoka kutoka sare timu yake bao 1-1 na yeye ameweza kuingia sabu. Kwa hiyo unaona bado amekuwa sio regular starter kwenye kikosi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unakuja kumwacha mtu ambaye regular starter kwenye klabu kubwa kama Young Africans.
Subiri nikwambie, ni afadhali uonekane maskini kwenye kundi la billionaires kuliko kuonekana tajiri kwenye kundi la maskini.
Yani mpira wa Tanzania, nitakuwa wa mwisho yani roho yangu itachukua muda kuweza kukaa sawa kwa hili ambalo ni wazi Gamondi.
Utazoea tu mdogo wangu. Na hivi tunaenda kuleta special edition ya AFCON. Utazoea.
Gamondi, mimi tu namuomba aniombe radhi juu ya hili. Moyo wangu umefadhaika sana sana kwa Israel Patrick Mwenda kuweza kuachwa.
Kwa Mwenda.
Ile ni hazina. Yaani ni kama vile leo hii umsomeshe mwanao shule ukiwa unaamini kesho atakuja kukusaidia. Ndio ile Israel Mwenda. Ilibidi siku moja tumpeleke. Kwa mfano baba ni mfanyabiashara, ni lazima umpeleke mwanao akaone bidhaa unakwenda kuzinunua ni wapi.
Bado muda wake uzuri wa bahati bado anakuwa. 2027 ipo, 2027 ipo, yeye endelee kukaza.
Yaani kama wewe ni mfanyabiashara, ni lazima mwanao umpeleke sokoni akaangalie bidhaa ambazo unazinunua, ili mradi kesho kesho kutwa aende yeye kununua bidhaa sokoni.
Sio kwa Mnoga. Leo.
Ilibidi Mwenda tumpeleke AFCON.
Sio Mwenda kwa Mnoga.
Tunaandaa AFCON 2027.
Wewe matumaini yako ni kuwa uingie fainali.
Tunahitaji
Halafu unataka upeleke wachezaji kwa ajili ya majaribio. Mbona mimi sikuelewi?
wanaweza hawa wanaweza.
Yaani uende ukapata experience halafu uende ukacheze fainali.
Jo, nimekumbuka kitu kizuri sana. Tuiangalie South Africa, Bafana Bafana.
Chama langu hilo.
Wangapi wachezaji wao
Yaani ukitoa timu ya taifa Tanzania inafuatia Bafana Bafana. Chama langu.
wachezaji wao wangapi ambao kutoka nje wanaanza kwenye kikosi cha kwanza?
Yaani ukiangalia quality ya ligi yao.
Of course.
Nisikilize kwanza.
South Africa, Ronwen Williams, Mamelodi, Africa.
Nisikilize.
Khuliso Mudau, Mamelodi, Africa.
Yaani wale South Africa ni kama Misri tu, wanaweza kachukua timu nzima kutokea ndani na wakawapiga.
Of course.
Wana ligi nzuri na ukiangalia maandalizi ya mpira wa miguu wanayoyafanya wao huwezi kulinganisha na sisi.
Sisi wenyewe pia tunaweza tukafika huko. Kwani tunafuzu AFCON mwaka huu tunamfunga Guinea. Mchezaji pekee ambaye alikuwepo kwenye kile kikosi ambaye anacheza nje alikuwa ni Msuva peke yake. Wali tuliweza, na tulikuwa hatuna Haji Mnoga, tulikuwa hatuna Tarryn Allarakhia ya kiwanjani, tulikuwa hatuna sijui akina Novatus Miroshi, tukaweza kufuzu kwenye hii michuano. Kwa hiyo tuache hiyo kasumba kwamba mtu akiwa mbele, ligi namba 5 barani Afrika lazima iwe na competition player kwenye michuano.
Tulikuwa nyumbani. Tulikuwa nyumbani. Nisikilize. Tulikuwa nyumbani mzee. Yaani mpira wa Kiafrika ukimkuta mtu kwake anatoka na kisu.
Ibrahim Ame alicheza kwenye ule mchezo mpaka Guinea wakaenda kuwashtaki kwamba alitumia namba ambayo sio.
Anakupiga na amna kesi.
Kwa hiyo unaona hawa wazao ambao sisi tunawaheshimu, yani mimi nitakuwa mwisho kuamini kwamba testi ambayo wanaipata Mwenda Young Africans, Haji Mnoga anaipata kwenye ligi daraja la tatu sijui la pili kule nchini Uingereza.
Sasa leo
Hakuna yule ameweza kumzuia Ayman Mayos, Reda Slim, washambuliaji bora barani Afrika.
test kwani wewe test ngoja. Ngoja. Test unaizungumzia ni test gani? Si ni yani competition wanaoipata kwenye ligi.
The way ambao ya, pamoja na
Usikute, sikiliza, usikute ile ligi daraja la tatu ya Uingereza ni much better kuliko ligi kuu Tanzania bara.
ya, inaweza nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika, test ambayo
Speaking of competitiveness. Ligi ya mabingwa barani Afrika Mwenda kacheza mechi ngapi ngumu? Amecheza mechi mbili ngumu.
ya hizo hizo tumeona improvement zake ambazo amezitoa. Yaani of course huyu Mwenda tunafahamu kwamba sisi
Yaani kwa hiyo mechi mbili ndo zije zisababishe awe bora kuliko Mnoga.
ni consistency. Leo hii mashabiki wa Yanga kote ulimwenguni wamesahau kabisa kuhusiana na Yao Kouassi Attohoula juu ya uwepo wa bwana mdogo. Yaani wamesahau kama kuna mtu anaitwa Yao Jeshi.
Ipo siku watamkumbuka.
Yaani
Tarehe 23, tarehe 23 mwezi wa kwanza watamkumbuka.
wamesahau. Sasa huko wanataka unitenganishe. Huko tutakwenda kwenye vitu vingine, Nadi Al Ahly.
Tumesema wamkumbuke.
Huko nitahama upande Nadi Al Ahly. Kwa hiyo mimi tu Gamondi ameniumiza sana moyo wangu kwa kweli.
Tulia mdogo wangu, iko hivi.
Inabidi
Timu ya taifa ya Tanzania ni ya Watanzania wote. Kila anayeonesha ubora ana haki ya kuitwa. Walioitwa kipindi hiki ni bora kuliko Israel Patrick Mwenda. Always next time alisema ninje?
Yeah.
Alisema always next time. 2027 ni edition ambayo definitely tutashiriki. Kwa hiyo Mwenda ajipange kwa ajili ya 2027, au kwa sababu yupo kwenye ile provisional squad ya wachezaji 53, lolote linaweza likatokea na ataitwa. Kwa hiyo usiumie moyo sana.
Watakaa meza moja na Pacome Zouzoua kuweza kuiangalia AFCON kwenye video.
Hivi na Pacome hajaitwa?
Pacome ametupiliwa mbali, amesahaulika kwenye kikosi.
Niliwahi kusema anaitwa timu ya taifa ya Ivory Coast ni kwa sababu Ivory Coast wameshafuzu, ni kwa sababu ni friendly match ile itakapokuja muda wa wanaume kutumwa sokoni, Pacome hatoitwa.
Na of course.
Hii ni The Golden Boot. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa, nilikuwa na Leopard John. Usisahau tunakuja na special edition kwa ajili ya AFCON. Haya yote utakuwa unayapata kwenye package maalum ya AFCON. Tutakuwa tunakuchambulia kila aina ya tukio litakalotokea huko kwenye mashindano ya AFCON. Till next time, thank you for watching.